Zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, huduma yangu ifanane na wewe, mwenendo wangu ufanane na wewe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana natamani.
Leo ni siku njema, ni siku njema machoni kwa Bwana, ni siku ya Mikaeli na watoto. Kichwa chetu cha somo kinasema tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa usharika. Haleluya, haleluya. Somo letu linatoka katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunarudi kwetu sisi watoto. Mwanzo tuliona kwamba watoto tumefananishwa na ufalme wa Mungu, ila katika Waefeso 6 mstari wa kwanza tunapewa amri ya kwamba tuwatii wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu. Baadhi ya watoto wetu, baadhi ya watoto wenzangu, hatuwatii wazazi wetu, hatuwaheshimu wazazi wetu. Ndio pale unapokuta mzazi anamwacha mtoto nyumbani, mtoto anabaki nyumbani. Lakini watoto, tutakapotii wazazi wetu tutapata baraka. Tutakapotii wazazi wetu tutamjua Mungu. Tutakapotii wazazi wetu tutakosa vigenge mitaani, tutakosa waovu mitaani. Hivyo basi sisi kama watoto tujirekebishe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tujirekebishe ili tupate kulijenga kanisa la kesho likiwa na misingi imara. Sisi watoto wa Makorora tutakapoinuka na kusema hebu tufanye hivi, tutalijenga kanisa la kesho. Kanisa la kesho litakuwa na misingi imara. Taifa la kesho litakuwa ni taifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sharika, tunaomba watoto wenzangu, naomba hata wazazi mtulee katika njia za Bwana, maana baadhi ya wazazi wetu, baadhi ya wazazi hatuwalee watoto wetu. Unamkuta mzazi anamwacha mtoto nyumbani na amemwacha na mfanyakazi, yeye anashinda kazini, anatoka asubuhi anarudi usiku, anatoka asubuhi anarudi usiku, wiki nzima inakata, mzazi hayupo nyumbani, mzazi haonekani nyumbani.
Tenda kazi ndio wachache.